Leo asiyejua anajua. Leo ambaye hajui leo ndio anajua kwamba Al Fatah TV wamekuwa ni walezi. Shida ya maji nikidhani kwamba sasa imekwisha. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuletea watu wa aina hii. Jambo la kwanza kwamba Mwenyezi Mungu pia awalipe malipo yao kuliko haya walioyafanya. Na kawaida ya Mwenyezi Mungu, ukifanya jema moja anakuongeza mema 10. Kwa hiyo tunasema Mwenyezi Mungu asiwaongeze 10, awaongeze makumi yafike 10. Haya, kwa niaba ya Al Fatah TV, nyanyua mkono wako, kunja ngumi, kohoa kidogo. Takbir! Takbir!
Leo ni miongoni mwa siku za furaha kubwa katika maisha yangu. Kwa kweli furaha yangu nakaribia kutokwa na machozi. Sina budi kusema alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Ndugu zetu waliritadi hapa katika kijiji hiki kwa kupewa mitumba na chakula kila siku ya Jumapili. Ni kutokana na uduni wa maisha magumu ambayo yako hapa. Msikiti wenyewe mtazamaji, kama unavyoona. Al Fatah tulikuja hapa, tukaja tukayashuhudia, tuliguswa na hali zao na kututoa machozi. Alhamdulillah, leo tumekamilisha mradi mkubwa wa maji, na kama unavyoona wanakijiji wako kwa wingi hapa, tunakabidhi mradi huu wa maji. Alhamdulillah rabbil alamin.
Haijawahi kutokea kwa shida tuliyokuwa nayo ya maji. Kwa sababu ukitoka shamba afikiria maji nitayapata wapi. Ukitaka kuswali afikiria maji nitayapata wapi. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu ametupa neema hii, pamoja na hao waliofanya kazi hii awazidishie neema. Yaani ni shukrani sana, na hapa tuna furaha sana sana kwa mwezi wa Ramadhani, yani tuna furaha, watoto wetu wamepata nguo, sisi tumepata, yani ni furaha kubwa sana. Wametupunguzia, ambao mtoto kama hakuvaa nguo anakuwa na wasiwasi, anakutia kero, na hii njaa tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo tunashukuru sana, tumefurahi, yani tumefurahi hata tukilala leo tukifunga tukiswali tarawih zetu, yani tunalala kwamba watoto wetu wameshapata nguo za sikukuu.
Bana, tunashukuru alhamdulillahi, Waislamu tumepokea tende, tumepokea nguo, tumepokea maji, tunashukuru alhamdulillahi. Mungu awajalie mpate kila laheri, amin. Tunaomba Mungu awajalie tena na tena, mje mtujengee tena msikitini, manake hali ya hapa sio nzuri. Unaona jengo letu hili bado ni changa sana, tunaomba mtujengee msikiti mzuri zaidi.
Kitu cha kwanza cha kumshukuru Mungu sana, ambao ni ndoto watu walikuwa wanaota hawajawahi kufikiria kuwa itakuja kutimia, ni maji. Kwa sababu maji ni uhai, maji ndio kila kitu. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, pia tunashukuru hawa wafadhili kwa hiki kitendo mlichokifanya, kimempendeza binadamu yoyote, pia na Mwenyezi Mungu pia hapo alipo leo anajua kabisa ambaye yuko juu kidogo anamfikiria ambaye yuko chini.
Tunashukuru sana, maana tuko tuwapata tabu ya maji. Sasa hivi tutachota maji, tutakunywa, tutafua, tutafanyia kila kazi na tutatawadha, tutaswali. Tunashukuru sana kwa sadaka hii aliotujalia Mwenyezi Mungu, aliotuletea Mwenyezi Mungu amjalie kila neema ya akhera na dunia. Tumefurahi sana, watoto wetu watavaa nguo za sikukuu na sisi mitandio kama hii tumejifunika, tunastirika.
Huu ni mfano uliokuwa hai, ni mfano mzuri, ni mfano ambao kwa kweli sijui nisemeje. Yale maji sio ya dini, yale maji ni ya watu. Kwa hiyo hata wale wenzetu wa upande mwingine wa Kristo waliowataja ni maji ambayo yanawahusu na watayatumia. Basi wazidi kuyabariki, Mwenyezi Mungu azidi kusimama, wasionyeshe tofauti, waonyeshe undugu wa ushirikiano. Kwa msaada huu mliotoa ni msaada wa watu wote, hamkutoa msaada wa msikiti, mmetoa msaada wa watu wote kupitia msikiti. Unaona, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki hata wale wenye uhitaji mwingine ambao zaidi ya huu ambao mnaweza kuwafikishia, naomba mwafikishie. Hata kwa zawadi hizi mlizotipa, si kwamba mmezipata bure, na nyie pengine mmezigharimia, lakini hamkuzigharimia kwa manufaa yenu, tuwapelekea hata ndugu zetu wale ambao wana uhitaji. Kwa hiyo huu ni moja ya upendo mkuu ambao umeonyesha, tena mkubwa sana.
Mungu azidi kuwapa nuru, azidi kuwabariki sana, azidi kumsaidia hata lengo lenu hili mliodhamiria la kutengeneza msikiti lisiishie hapa.
Alhamdulillah, tumeleta tende hapa, na kumbuka baadhi ya Waislamu walitadishwa kwa mitumba. Leo tumekuja na nguo mpya mpya mpya, zaidi ya watu 120. Kila mtu kapata rundo la nguo hapa, kila mtu anaondoka hapa akiwa ni mwenye furaha. Furaha hii ni kwetu sote na thawabu hizi ni zetu sote, kwa kila aliyechangia katika upatikanaji kwanza wa kuchimba kisima ambacho kimechimbwa hapa, lakini kujenga mnara, tank, pamoja na ununuzi wa jenereta ya kupandishia maji hapa, kuweza kuhakikisha maji sasa yanapatikana hapa. Kilio kubwa hasa cha Waislamu wa hapa ni jengo hili la msikiti ambalo bado hatukupata mfadhili. Ramadhani wanasali hapa katika banda hili, tarawih zinasaliwa hapa, hivyo wanaendelea kutoa wito kwa Waislamu na wapenda kheri kuwapa msaada wa kujenga msikiti huu ili wapate sehemu salama na bora ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ya Allah isajibu, ya Allah isajibu duaana. E Mola Mlezi, tumeinua mikono yetu kwa ajili ya kukuomba wewe. Tunakuomba Mwenyezi Mungu utuitikie maombi yetu. Tunawaombea wale waliotuwezesha kwamba tunapata maji. Mwenyezi Mungu, watu hao waangalie kwa jicho lako la huruma.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya Umma.